Wamiliki na viongozi wa vyombo vya habari nchini wametakiwa kuwa na sera zitakazosaidia kuwa na mikakati ya kuleta usawa wa kijinsia ndani ya tasnia ya habari ili kuondokana na ukatili ambao mara kadhaa unatajwa kufanyika kwa wanahabari wanawake, ikiwemo rushwa ya ngono.
Nataka hii gender policy kwenye hivi vyombo vya habari iwepo, ifahamike.
Wakijadili mambo mbalimbali yanayolenga kuleta usawa wa kijinsia kupitia warsha iliyoandaliwa na Tanzania Media Women's Association TAMWA kupitia meneja mradi wa Wanawake Wanaweza Bi Silvia Daulinge, wamesema ukatili wa kijinsia umekuwa changamoto kubwa hasa kwa wanahabari wanawake katika utekelezaji wa majukumu yao ya kihabari. Hivyo wameazimia kuwa na mikakati itakayosaidia kuleta usawa na kutokomeza kabisa ukatili hasa wa kingono.
TAMWA na wanahabari wenzetu tunajenga uelewa au kuongeza hamasa ya ushiriki wa wanawake katika vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba wanahabari wote wanaendeleza hii chachu au hamasa ambayo tumepandikiza kwenye vyombo vya habari katika masuala mazima, kuhakikisha kwamba wanawake wengi wanakuwa viongozi, wanashiriki kwenye siasa, lakini hasa pia katika kupinga ukatili dhidi ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ambao ni mojawapo ya kikwazo au changamoto ambacho kime kwenye katika harakati zetu za kuhakikisha tunakamilisha hii kazi imeonekana kama ni changamoto.
Kupitia warsha hiyo, wanahabari hao pamoja na viongozi wao waliridhia na kumchagua Bi Shalbano Ali kuwa balozi wao kutoka kanda ya Ziwa atakayefanya kazi kubwa ya kutoa elimu ndani ya vyombo vya habari kupitia warsha na makongamano ambayo yataandaliwa mahususi kwa ajili ya kazi hiyo ili kuhakikisha sera zitakazosaidia kuleta mikakati itakayoleta usawa wa kijinsia zinasimamiwa na kutekelezwa.
TAMWA ni kama wamewasha kiberiti kwenye hili. Sasa ni sisi wenyewe kuhakikisha kwamba moto huu uliowashwa basi tupike kile kinachotakiwa na hatimaye tule tushibe, tuwe na afya katika mazingira ya kazi zetu. Nashukuru sana kwa kuweza kuvunja huu ukimya. Wakati anafanya presentation ya nani hapa, presentation zimefanywa kwa hisia. Kama uliona wanawake wamezungumza kwa hisia leo, mpaka wanaume wakawa wanasema mbona wao wanaonekana wameongea mengi kuliko sisi. Lakini hisia tulizoonyesha maana yake ni kwamba matatizo kweli yapo na tunakutana nayo. Sasa uhalisia huu twende tujiweke tayari kuanza kufanyia kazi. Mimi kama balozi niko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha hizi sera ambazo tumeziweka katika mikakati yetu zinawekwa na zinafanya kazi. Lakini pia tuna taasisi zingine ambazo nao wako tayari kufanya kazi na sisi kuhakikisha mazingira ya ofisi zetu yako salama.
Hata hivyo, rushwa ya ngono ambayo imekuwa ikitendeka kwa kiasi kikubwa kwa wanahabari wanawake ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kifungu namba 25. Hivyo wahanga katika aina hii ya ukatili wametakiwa kutoa taarifa rasmi zitakazosaidia kuchukua hatua kwa vyombo husika ikiwemo TAKUKURU, kwani madhara ya rushwa ngono kwenye maeneo ya kazi ni makubwa kama alivyobainisha mgeni rasmi katika warsha hiyo Bi Maua Ali, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza.
Sasa kampeni hii itusaidie sisi waandishi wa habari kama wadau wakubwa katika mapambano dhidi ya rushwa, itusaidie kuzungumza na tusianze kuzungumza kwa wengine, tuanze kwetu. Tunasema charity begins at home. Tuanze kwetu sisi kama waandishi wa habari. Tunazungumzia nini kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari? Lakini tunazungumzia nini hasa rushwa ya ngono katika vyombo vya habari? Vitendo hivi vipo lakini havizungumzwi. Sasa TAKUKURU katika kushughulikia swala hili pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali, kuna kampeni kubwa ambayo inaendelea nchi nzima, sio Mwanza peke yake. Nchi nzima kampeni hii inaendelea, Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono. Kampeni hii lengo lake ni nini? Kwanza, ushirikishwaji wa wadau kwa asilimia kubwa kwenye mapambano dhidi ya rushwa, ikiwemo rushwa ya ngono. Lakini pia tunapaswa sasa tutoe taarifa za vitendo hivi. Tutambue TAKUKURU inashughulikia swala hili, lakini wadau mbalimbali tunao wajibu wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono. Wengi wetu tunabaki tunalalamika tu huku chini,
Kwa upande wake, Edwin Soko ambaye aliwakilisha Misatan kwenye warsha hiyo amesema ipo haja kubwa ya kuongeza nguvu katika utoaji wa mafunzo kwa wanahabari juu ya usawa wa kijinsia pamoja na kuwekwa kwa madawati ya kijinsia ndani ya vyombo vya habari yatakayosaidia wanahabari wahanga kuripoti matukio ya ukatili.
Kuvunja ukimya ni swala la kimsingi zaidi, lakini vile vile tunaona kuna nyenzo ambazo ni msingi, kwa mfano kuwa na sera ndani ya vyumba vya habari. Sera zinasaidia kutengeneza mikakati na kuheshimu usawa wa kijinsia, lakini kuwa na madawati maalum ya kupokea malalamiko na ripoti mbalimbali, takwimu kuhusiana na usawa wa kijinsia ni swala la kimsingi. Kikubwa tumejifunza kwenye mafunzo haya leo kwamba rushwa ya ngono ni rushwa kama rushwa nyingine, kwa hiyo ni uvunjifu wa sheria, na hili tusimame kwa pamoja, basi lazima tuwe tuna mikakati kwanza ya kabisa, tuwe tuna hizo sera, lakini vile vile tuzidi kuomba mataasisi nyingine kama TAMWA kuweza kujitokeza na kuzidi kuwafunza au kuwafunda waandishi wa habari kuhusiana na usawa wa kijinsia na rushwa ya ngono, na tusikalili. Usawa wa kijinsia ni pande zote. Imeonekanika kwamba kuna matatizo upande wa kiume, nao wanakutana na madhira makubwa na kaa kimya, lakini sasa ndio muda wa kusimama na kuweza kuripoti kwa kuvunja ukimya.
Telesia Thomas, yeye ni mwanahabari kutoka mkoa wa Mara ambaye ameshiriki warsha iliyoandaliwa na TAMWA. Amesema yeye ni mmoja wa wahanga wa ukatili huo wa kijinsia, hivyo anaeleza jinsi alivyojifunza mambo mbalimbali na ahadi yake ni kuipeleka elimu aliyoipata kwenye jamii inayomzunguka.
Ni mafunzo ambayo kwanza yamenijenga, yamenipanua uelewa zaidi. Nimeelewa kwamba lazima kuwepo na masuala ya jumuiya ama ya pamoja ya kufanya ili kuangalia kwamba je, mwanaume anaweza akafanya hili ama na mwanamke anaweza akafanya hili. Kutokana sasa na mafunzo haya, kitu ambacho nitakwenda kukifanya ndani ya chombo cha habari ambacho nafanyia nacho kazi, kwanza ni kusimamia masuala ya ujinsia, kuwepo na usawa wa jinsia, kwamba mwanaume anaweza akafanya kitu fulani, lakini pia mwanamke naye anaweza akafanya kitu fulani sawa sawa na namna ambavyo inatakiwa kufanyika, na si kwamba kuangalia mwanaume tu ndo ambaye anaweza kufanya swala hili. Kwa nafasi ambayo nilionayo, pia nitasaidia wenzangu ambao hawajapata nafasi ya kushiriki mafunzo haya, nitakwenda kuwaelimisha. Inawezekana nikaelimisha moja moja, lengo tu ni kufikia usawa wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari.